Kristo, tunalitukuza jina lake katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe asubuhi hii njema katika jina la Yesu. Popote unatazama ukiwa, tunasema karibu sana katika jina la Yesu, kama mwana wa Mungu aliye hai. Leo tuweze kuchukua sehemu nyingine, tuangalie vitu ambavyo adui hutumia kuvamia maisha yako ya kipesa. Vitu ambavyo adui hutumia kuvamia maisha yako ya kipesa. Sijui kama huwa unagundua wakati ni kuvamiwa, unavamiwa kipesa. Ni vizuri kwa wewe kuishi ukiwa unajua vile ambavyo adui huwa anavamia. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vyema kwa wewe kujua kwamba adui huvamia hivi, ili ukaweze usipoteze muda mrefu na jambo ni attack ya kiroho, alafu uchukue muda mrefu kujisumbua nalo, ili uweze kuelewa jinsi ambavyo inakuwa inavamiwa, jinsi ambavyo unatakiwa kifedha, kipesa, kiutajiri na pia kuzuiliwa kukuwa na mali, ama niseme jinsi ambavyo unavamiwa kipesa ili usikuwe tajiri na ili usikuwe na mali. Natumai sote tunajua kuna tofauti ya kukuwa na utajiri na ya kukuwa na mali. Mali ni vitu, utajiri ni pesa. Kwa hivyo wakati unasema mtu ni tajiri, unatuambia ako na pesa, akaunti imejaa pesa mzuri. So mtu anaweza kuwa tajiri lakini hana nini? Mali. But tunapaswa tuelewe, tunakuwa na pesa, tunakuwa tajiri. Utajiri tunautumia kuleta nini? Mali. Tunanunua ng'ombe, ng'ombe ni mali. Tunanunua majumba, magari, hizo sasa ndiyo mali. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. So tunatumia pia biashara zetu kubwa kufika kiwango cha utajiri, na ukishafika hicho kiwango ni vizuri uingie hiyo kiwango ingine, ni kiwango cha kukua na mali. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini sasa tunaona ni hatua ngapi? Tatu. Hatua cha kwanza tunaanza na pesa, maana hapo ndio in the beginning, na unaweza kupigwa in the beginning, pesa zikiwa sio nyingi, huko katika uchache ukazuiliwa kuwa tajiri, kumaanisha ya kwamba tunapaswa kuovercome hizi spirit, tufanye katika zile kazi zetu ndogo ndogo, and we make sure we save. So pia hapa tutapigana na roho ya kukuzuilia kusave, tutapigana nayo kwa sababu hata sasa unaweza pata kuna watu wako na biashara lakini hawana akaunti. So roho hapa tutapigana nayo pia ni roho ya kusave, kwa sababu huko ndio mambo inaanza. If kila siku utafanya kazi, unakula, unafanya kazi and you're not saving anything, then mwaka nenda mwaka rudi, utajipata unazunguka mahali pamoja. But you need to discipline yourself katika area za savings. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So tunaona ya kwamba shetani hangojei uwe mkubwa. Shetani anangojea samaki tu itolewe wapi? Baharini. Pap, anaanza kumkunja akiwa mbichi, kwa sababu tuelewe ya kwamba shetani vile atakupiga wakati wa utajiri na wakati wa mali, sio vita yenye anakupiga wakati samaki ni mbichi. Tuelewe hivyo, tuelewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So pigo kubwa mbaya sana ni kwanza, samaki ukiwa mbichi anaanza kumkunjia pale, ndio usiwahi kunjuka miaka yote. Hiyo ndio unapigwa, usikuwe nao, usisevu, usifanye chochote. Lakini ukisha kuwa tajiri ama ukisha kuwa na mali, unaatakiwa na spirit inaitwa mammon. Tunaelewana? Ukishakuwa na pesa mingi, sasa uko na pesa, si stress, uko sawa, unaatakiwa na spirit inaitwa mammon. Sasa spirit ya mammon ni spirit sasa ambayo inaanza kukutoa kwa Mungu, inaanza kukata kila kitu kwa maisha yako. Kama ulikuwa unaomba itakutoa, mammon itakutoa. Kama ulikuwa unafunga itakutoa. Kwenda kanisa sasa itakuwa si lazima, itakusongeza, itakutoa.
Mammon itakutoa huko kote, ikutoa huko kote, ikutoa huko kote, hata ikutume uanze kuona Mungu hana faida, hana maana kwa maisha yako. Sasa uelewe vile unatakiwa in the beginning, na uelewe ukishashinda attacks za kwanza, ukishakuwa nayo, elewa pia vita vinafanya nini? Vinabadilika, havibaki vile vile. Hapo ndio utatakiwa na roho ya madharau, kudharau watu, hiyo stage 2. Hapo ndio utatakiwa na spirit ya kiburi. Hapo ndio utaanza kuona watu wengine ni wajinga, wanafanya biashara miaka yote na hakuna mahali wanaenda. Wewe umechapachapa haraka, wewe unajua kufanya vitu. Hapo ndio unatakiwa na hizo spirit za kuanza kudharau watu. So lazima tujue tukiwa samaki bado ni mbichi tunavamiwa aje, na samaki tukishafanikiwa kushinda, shetani asitukunje vile anataka, tupenye tupenye tufike kiwango sasa at least pesa zinakaaga karibu na sisi, tuko na utajiri, tumeanza ingia that level. Pia elewa utavamiwa namna gani. Tumeelewana na wewe vizuri mpaka hapo? Lakini sasa vita vya kwanza vya kupigana ambavyo ni vikali ni vita ambavyo unapigana kuwa nayo na shetani anapigana usikuwe nayo. Hapa ndio watu hudumu miaka mingi, kwa sababu unapaswa kuelewa, ukishaongezeka kuendelea kuongezeka ni rahisi. Mwenye ako nayo kukuwa nayo ni rahisi, mwenye hana kukuwa nayo ni kazi ngumu. That's why pesa inaenda mahali pesa iko, ama pesa inavutia nini? Pesa. Kwa sababu kama sasa hivi ungekuwa unakaa na akaunti yako inacheza na milioni ngapi? 5. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuna kashamba kanauzwa pale, kuna watu pengine mzee wao ni mgonjwa, wanauza kashamba na wanauza bei nzuri, utanunua ama utanunua? Si ni chap chap tu tap. Sasa unaona ya kwamba kuendelea kuongezeka kukuwa na pesa ni rahisi. Unasikia kuna duka inauzwa mahali, si utanunua? Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba ukishapita kiwango fulani, kuendelea kuongezeka ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kwa huduma mahali nimekuja kupata ni ngumu, ni wakati nilifika kwa boda. Sema boda. Wakati nilifika kwa boda ndo nilijua siku rahisi, maana shetani alijua in life kila mtu ako na bahari ya Shamu. Nataka unisikilize, nataka unisikilize. In life kuna bahari ya Shamu, na ili ufikie bahari ya Shamu lazima utoke chini ya utawala wa nani? Wa Farao. Nataka unisikilize. So kuna vita viwili ambavyo unapaswa kuvipiga kwa maisha yako, pande zako zote uzishinde ili iwe sawa. Nambari ya kwanza, lazima uvunje roho ya utumwa, utoke chini ya utawala ya kuelekezwa. Ukimalizana na hiyo, ujue bahari ya Shamu inafanya nini. Bahari ya Shamu ni boda. Bahari ya Shamu ni nini? Ni boda kati yako na zile roho zimekusumbua miaka mingi. Aha. Bahari ya Shamu ndiyo boda. Hapo umefika kwa boda, kwa maana ukivuka bahari ya Shamu, Farao hatawahi kukurudisha maisha yake yote, hata afanyaje. Ukitoka chini ya mikono ya Farao, Farao bado ataweza akakurudisha. Na ndio Farao akasemezana na watu wake wakasema, ni nini hii tumefanya? Tumeachilia hao watu wameenda, tuwafuate tuwarudishe. Na kweli alikuwa na uhakika ya kuwarudisha, na kweli angewarudisha, lakini Mungu akafanya miujiza walipovuka bahari ya Shamu. Hata adui yako aliye na nguvu kukushinda, ukivuka bahari ya Shamu, umeambiwa Misri na wewe imekuwa separated forever. Na lazima uelewe, wakati umefika bahari ya Shamu ya huduma yako, bahari ya Shamu ya familia, bahari ya Shamu ya kazi, bahari ya Shamu ya kipesa, hapo vita ni kufa kupona. Maana Farao anajua huyu akivuka hapa pap, hatutawahi mrudisha. Ministry yangu niko bahari ya Shamu, tulishatoka chini ya kuelekezwa, nilishatoka, niko kwa bahari ya Shamu, na katika bahari ya Shamu nimepigana vita mbili very Vita tatu, naweza nikasema tatu ambazo zilikuwa za kunimaliza. Vita ya kwanza ilikuwa ni vita ya corona, vita ya pili na vita ya tatu zilikuwa za kunimaliza, lakini ninaona Mungu amenisaidia. I'm gaining back my strength, na ninaona nikivuka bahari ya Shamu, ninaona ninavuka bahari ya Shamu. Na wapendwa, muujiza tayari Mungu ameufanya, kwa maana bahari nimeigonga, fimbo nimenyosha, nimegonga katika jina la Yesu, and I can see myself and Winners Celebration Center. Ni kuvuka, tumeanza kuvuka, ingawaje bado hatujamaliza, ni kuvuka, tunavuka, and I believe in the mighty name of Jesus. Nikitokelezea hapa pa struggle za ministry nimemaliza. Hiyo level nitakuwa nimeingia ni level ya wingi wa mambo mengi sana. Unafaa uelewe wakati umefika bahari ya Shamu yako ya kipesa, hapo ndio vita ni mbaya, kugongo usivuke, maana shetani anajua huyu akishavuka hapa, kung'ang'ana kufanya vitu imeisha, na hatutawahi mrudisha to that level. There are levels in life, ukifika kurudishwa nyuma hautawahi rudishwa, either iwe kupenda kwako ama mistakes zako. We have people in ministry, they are not struggling. If a ministry is 1,000 members and above, those people, pastors are not struggling. Wewe huwezi rudisha yeye nyuma, kwa sababu bahari ya Shamu ukivuka, trust ina change. Do you know now, mimi nina build trust kwenyu, bado muniamini, bado muelewe Pastor Simiyu ako powerful. Nahitaji kujieleza zaidi, bado nahitaji kujieleza. Wapendwa, mimi ni powerful, mimi ni powerful. Wapendwa, mimi ni powerful. Wapendwa, mimi naombeaga watu wanapona, bado niko hapo. Nikivuka bahari ya Shamu, hiyo ina shift yenyewe, trust inakuwa imejengeka kwenyu. Sasa sitawaambia mimi ni powerful, nyinyi ndio sasa mtabaki mkisema na Simiyu is powerful, Simiyu is powerful. Hiyo sasa itakuwa imehama kutoka kwangu imekuja kwenyu. Sasa campaign itatoka kwangu, sitakuwa najipigia campaign. Sasa itakuwa iko upande yenu, itakuwa trust kwenyu kunihusu imekuwa kubwa. Sasa watu wanajileta wenyewe, maana habari zangu wamezisikia. Hapo ndio ninaenda tokelezea. Na pia kuna hapo katika maisha yako ya kipesa. Mark chapter 5 verses number 25. Tunataka tu tutumie hii moja, lakini tuweze kuunganisha chochote kwa maisha yako inayotumika kukuattack kipesa ama kahali zingine. Tunataka kutumia hii kupiga katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka mingapi? 12. Bwana asifiwe sana. A problem that is sensitive, a problem that ikikaa inaweza ikakuua, inaweza ikakumaliza. Hizi ni zile shida ambazo si za mchezo hata kidogo. Hizi shida ni zile mbaya kabisa, sio shida za mchezo hata kidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi sio shida za mchezo hata kidogo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Samahani kidogo tu, wafanye mabadiliko kidogo. Kuna kitu tulikuwa tuna test, tuna change change hii mambo ya sauti tunashughulikia. Najua hizi sermon ni nzuri, lakini zimejawa na echo na kelele, kama wewe unanisikiliza nyumbani ama popote. So tunajaribu kutoa hiyo sauti mbaya. So utaenda na hii ama itaenda nayo ikiwa hivyo? Hii naona iko na moshi moto. Na si iko live? Then wachana nayo kabisa basi. Amen. Samahani kwa hiyo, samahani kwa hiyo, samahani. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Nataka uchukue hii inaitwa shida za kukaa kipindi kirefu. Tunaongea kuhusu mashambulizi ya kipesa katika maisha yako.
Mashambulizi ya kipesa katika maisha yako. Nambari ya kwanza tunaona shida za kipindi kirefu, matatizo ya kipindi kirefu, magonjwa ya kipindi kirefu, maumivu ya kipindi kirefu, chochote kibaya cha kuja kukaa kwa kipindi kirefu, ugomvi kwa ndoa ya kipindi kirefu, hizi zote ni attacks za pesa, ni attacks ya pesa. So lazima tujue kuna vitu ambavyo shetani anatumia, na ukiangalia malengo rasmi ana attack pesa zako. So tuko na vitu ambavyo vinakuja kukaa miaka mingi, shida ya kukaa miaka mingi, matatizo ya kukaa miaka mingi, hali mbaya ambayo inakuja na inakaa miaka mingi, lazima itakuathiri kipesa, lazima itakusumbua kipesa, lazima itakula kazi yako, na ikizidi, tunaweza kuwa tu, mfano hii tunatumia ni magonjwa, ingine tunatumia pia ni cases zikiwa kotini, makesi za shamba, makesi zingine namna hiyo ni za kutumika na adui kukuweka chini kipesa, kukusababisha uzunguke kipesa mahali pamoja, kukusababisha usitoke, usibreak the circle, utoke uende. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo kwa moyo wangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu nasimama kukiri neno lako kwa jina la Yesu. Matatizo ya kudumu kipindi kirefu, magonjwa ya kudumu kipindi kirefu, katika jina la Yesu ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda, natangaza kushinda. Sema kila accommodation ya matatizo ya kipindi kirefu ninafutilia mbali, ninafutilia mbali, ninafutilia mbali, ninaondoa katika jina la Yesu, ninaondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila matatizo ambayo iko comfortable kwa maisha yako naikosesha amani katika jina la Yesu, naikosesha amani katika jina la Yesu, naikosesha amani katika jina la Yesu, naikosesha amani katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, sema amen. Mambo mengine ni mabaya, lakini yamekuja kukaa sana, yamekaa sana. Basi nataka nikuambie hiyo ni attack, hiyo ni attack. Maana chochote kikikuja kibaya kwa maisha yetu, kitu itapiga pesa. Kaa chini uangalie vizuri, kaa chini uangalie vizuri. Chochote kibaya kinakuja kinyume na wewe, kama kuna kitu itagonga tu ni pesa. Kuna mtu alipata accident, out of that accident by today ilimeza biashara yake. Kwa sababu ya hiyo accident ilibidi afutwe kazi, maana sasa hawezi fanya kazi. Ukiangalia wapendwa, chochote pia ugomvi wa kipindi kirefu kati ya mme na mke, unajua itapiga pesa, itapiga pesa, kwa sababu usipoenda kwa kazi na nini na amani, hautafanya kazi kwa bidii, utafanya kwa ulegevu. Kutakuwa na ulegevu, na tunakumbuka ulegevu inaleta nini? Umasikini. So kuna watu attack yao shetani amehakikisha hiyo marriage no peace. But sasa wote focus yao iko kwa marriage, lakini wanapigwa kipesa, wanapigwa kipesa. Hauwezi ukafanya vizuri kipesa because it will affect your health. Matatizo ya kipindi kirefu kwa marriage itaathiri mpaka afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea ushinde kwa jina la Yesu, na kuombea ushinde katika jina la Yesu, na kuombea ushinde katika jina la Yesu. Yesu akasema ugonjwa wa Lazaro sio ugonjwa wa mauti. Kuna magonjwa ya kuleta kifo ya pesa, kuna magonjwa ya kuleta kifo ya biashara, kuna magonjwa ya kuleta kifo ya kazi, kuna magonjwa ya kuleta kifo ya kuendelea vizuri. Kuna Magonjwa ya kuleta kifo ya utajiri. Kuna magonjwa ingine ikija imekuja kuwa. Naomba Mungu akuokoe na magonjwa ambayo imekuja kuwa. Mungu akuokoe na magonjwa ambayo imekuja kuharibu. Mungu akuokoe na magonjwa ambayo imekuja kuangusha. Nasema Bwana akuokoe, nasema Mungu akuokoe. Na kama kuna magonjwa yote imewekwa mbele yako ya kukuja kuwa biashara, ya kukuja kuwa kazi, ya kukuja kuwa ndoa, ya kukuja kuwa chochote, isifaulu. Na kuombea ukombolewe leo, ukombolewe leo, ukombolewe leo, ukombolewe leo, ukombolewe leo, ukombolewe leo, ukombolewe leo katika mambo ya kukuja kukaa kwa kipindi kirefu, usiipatie accommodation. Zamani tulikuwa na kidonda ilikuwa inaitwa kidonda ndugu. Kwa nini waliita kidonda ndugu? Kwa sababu kilikuwa hakiponi na kimwagia GV. Zamani unajua ulikuwa unaona watu wakitembea ma GV zimezichora chora hivi mtiririko wa rangi ya blue. Kulikuwa na kidonda kilikuwa inaitwa GV. Mpate partner yako ama deskmate yako awe yako na kidonda ndugu, wewe utaitana, maana kinanuka, kina harufu, ni kikubwa, kinanuka, akisikii dawa, akisikii nini, sijui ndio kilikuwa kikansa cha siku hiyo. Sasa kwa sababu kimekaa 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 sana, sasa kikabidi kiitwe. So ingekuwa iko kwa mwanaume anaita kidonda dada, ingekuwa iko kwa mwanaume, kwa mwanamke anaita kidonda ndugu. Sasa inafika mahali sasa hata focus ya hiyo ipone inatoka kwa akili yake. Umewahi ona mtu ako na problem mahali imefika, ameamua sasa kutokuwaza kuhusu ipone, ameamua kuiembrace na kuamua kujifunza kuishi nayo. Usiwahi kubali kuishi na chochote ambacho kimekuja kukumaliza, hata kama kitakaa sana, usikubali kuishi nayo, usianze kujipanga vile utaishi nayo. Unajua sasa mahali imefika sasa ni kuanza kujifunza kuishi na sasa ni kuanza sasa unaanza kujiadjust. Unajua hiyo ni adjustment, ni ya nini? Ni ya kutoa faith. Sasa I'm not believing God itapona. Sasa wacha nifanye nini? Wacha niishi nayo. Unajua hivyo ndio inakuwaga. Kataa kukubaliana na magonjwa, kataa kukubaliana na shida yoyote ambayo imekaa kipindi kirefu. Sasa unaanza kusema sasa nitazoea kuishi nayo. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Kataana nayo katika maisha yako. Endelea kumwamini Mungu unatoka, endelea kumwamini Mungu unapona. Sijui ni shida gani uko nayo mpendwa, usikubaliane na hiyo shida, na usikubali ya kwamba uanze kuadjust vile utaishi nayo. Kataa kwa jina la Yesu, endelea kuikataa, endelea kuikataa katika jina la Yesu. Niko na sister mmoja kwa hii kanisa letu, ananipendeza sana. Mme wake miaka ya zamani, nafikiri ni miaka ya zamani, alioa mke wa pili. Hiyo imepita zaidi ya miaka 30. Akawa mke wa ngapi? Mpaka wa leo, tangia ingie kanisa letu, labda amekaa miaka karibu 5 ama 8, tangia siku hiyo mpaka wa leo hakuna siku amekubali kuita huyo mwanamke mke mwenza. Anakiitaga demon, anakiitaga kishetani, anakiitaga problem. Hakuna siku amekubali. Sasa kwa sababu sasa ameletwa, sasa itabidi ni adjust tuishi naye. Kila siku akubaliki naye, akubalianagi nayo, na nasikiaga ananitia moyo sana. Bwana asifiwe. Nasikiaga ananitia moyo, anasema hiyo sitawahi kubali. Na unajua hiyo miaka yote mpaka wa leo bado mume wake anatafuta akubali. Wamezaa watoto, watoto ni wakubwa, wamemaliza university. Mpaka wa leo mume wake tu anatafutaka njia tu, bado akubali, yeye bado anakataa. Yeye mpaka wa leo amekataa, amekataana nayo. Nasikia mtu apokee hiyo upako ya kukataana nayo katika jina la Yesu. Uiambie haujakaribishwa hapa, hata kama unakaa miaka mingi, sijakukaribisha. Ukaja ukijua nimekukataa. Kuna vitu inapaswa kujua umeikataa. Magonjwa ikae ikijuaga umeikataa katika jina la Yesu. Madeni ikae ikijuaga ya kwamba hata kama niko na madeni, lakini haitakaribishwa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kataa na roho yako yote, Yako yote kataa, ndio zisikae comfortable, zione hata hizo zimepewa nafasi. Maana vitu zingine ni vile hujazionyesha, unazikataa, ndio zimeendelea kukaa ndani yako. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa miaka mingapi? Kumi na ngapi? 12. Bwana asifiwe. Ninaomba ukombolewe kutokana na tatizo lolote la kukaa katika kipindi kirefu, tatizo lolote ambalo linakuja kudumu kwa kipindi kirefu. Ninaomba ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninacommand ufunguliwe. Ninacommand kama kuna tatizo imekaa miaka mingi, leo na kesho idisappear, leo na kesho ianze kupaka na kutoka, ianze kupaka na kuenda, kwa sababu haikaribishwi kwa maisha yako. Namba 2, na kuteswa mengi, aliteseka. So shida yoyote ambayo inakuja kukaa kwa maisha yako kwa kipindi kirefu itakufanya nini? Itakutesa. Kwa hivyo kwa miaka 12 aliteseka. Unataka uendelee kuteseka na hiyo shida mpaka lini? Aliishi maisha ya kuteseka, hakuishi maisha mzuri, kwa sababu hiyo kutokwa na damu ilikuwa imekuja kumtesa. Natangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila kibaya ambacho kimepangwa kikuja kukutesa, ninakataa kwa jina la Yesu. Isifaulu, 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 isifaulu. Magonjwa ya kuja kukutesa, matatizo ya kuja kukutesa, madeni ya kukuja kukutesa, chochote cha kukuja kukutesa, natangaza kwa jina la Yesu yenye nafasi, na kile damu ya Yesu, na kile damu ya Yesu. Malaika wa kifo alipokuja, alipoona damu ya Yesu, alipita, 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 alipita. Na kile damu ya Yesu, simama tu kwa miguu yako, na kile damu ya Yesu ikatalabasada, kile damu ya Yesu. Malaika alikuja kuwa, alipokutana na damu ya Yesu alienda. Kile damu ya Yesu walimshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu ikatalaba ishakarabasika likamuria sanda na kabasa iketeleleseria iketeleleseria rimakanto kaburia sikatalabasaya. Damu ya Yesu, nakiri damu ya Yesu, nakiri damu ya Yesu, nakiri damu ya Yesu, nakiri damu ya Yesu. Chochote kimekuja kunitesa, chochote kimekuja kuharibu, kikutane na damu ya Yesu, ikutane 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 na damu ya Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Umebarikiwa sana mpaka hapo. Mungu akubariki na kutenda mema. Sitaweza kuendelea kwa sababu ya muda, bali nitakuomba leo tumia hiyo andiko. Malaika wa kifo alipokuja kuua, Kenya alikutana nao ni damu ya Yesu. Ninaomba kikutane na Kristo Yesu, kikutane na jina la Yesu, kikutane na jina la Yesu, maana wewe umewekwa alama na Roho Mtakatifu. Sema amen. Mungu akubariki mpaka hapo katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kutupatia wewe mtazamaji wangu popote umetazama ukiwa, tunashukuru sana kuwa pamoja na wewe na mahali imefikia. Ninaomba kufika mwisho, tukutane tena kesho tunapoendelea kubarikiwa kutoka hapa kwetu. Ninakuombea Mungu akupatie nguvu ya kushinda matatizo yoyote ambayo imekaa kwa kipindi kirefu katika jina la Yesu. Amen, amen. Shika sadaka zako tunapomwabudu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.